Salamu popote ulipo mtazamaji wa Tupo Media, ni matumaini yangu buheri wa afya. Lakini kabla ya kukujuza yale yaliyojiri siku hii ya leo, nikukumbushe kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii ya Tupo Media ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimetufikia hivi punde. Na siku ya leo ni kujuza kuhusiana na habari ya tozo. Baada ya kimya cha takriban wiki mbili kuhusu mjadala wa tozo za miamala ya simu na benki, serikali imekiri maoni yaliyotolewa kuhusu tozo hizo kuwa ni ya msingi na itafanyia kazi ndani ya kipindi kifupi. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba alisema hayo juzi alipokuwa akifafanua hoja za malalamiko ya mzigo wa tozo kwa wananchi. Kauli hiyo imekuja baada ya malalamiko ya wananchi na ushauri wa wataalamu wa uchumi kuhusu kutozwa tozo kwenye miamala yote ya kielektroniki. Siku ya jana mawaziri wanne wakiongozwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge George Simbachawene walijitokeza mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma kuzungumzia tozo hizo. Katika mkutano huo wa waziri Simbachawene aliongoza, mawaziri wengine waliokuwepo kujibu hoja kuhusiana na tozo ni Dr. Mwigulu Nchemba, Profesa Joyce Ndalichako, kazi ya ajira, vijana na wenye ulemavu, na Innocent Bashungwa, waziri wa TAMISEMI. Awali Simbachawene, kabla ya kumkaribisha Dr. Mwigulu Nchemba kuzungumza, alisema kuchelewa kwa serikali kutoa majibu kulikuwa na makusudi ili kupata maoni ya wananchi na wataalamu wa uchumi. Aidha alisema kuwa hivi karibuni walikutana na wadau vikiwemo vyama vya wafanyakazi na wachumi kujadiliana namna ya kupata ufumbuzi wa malalamiko hayo. Wataalamu wa uchumi wamezungumzia ufafanuzi huo wa serikali, na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM Profesa Humphrey Moshi alisema kitendo cha serikali kupokea maoni ya wadau kinaonyesha ni sikivu na imekuwa ikifanya hivyo mara kadhaa. Hata hivyo, alitaka serikali kushirikisha wadau kabla ya kupitisha tozo ili kupunguza malalamiko wakati wa utekelezaji wake, lakini pia ipange viwango vya tozo ambavyo ni himilivu. Mtaalamu huyo wa uchumi alisema serikali ipanue wigo wa kodi ili watu wengi zaidi waweze kulipa kodi kwa kadri ya kipato wanachokipata. Pia alisema viwango vidogo vya kodi vitapunguza ukwepaji wa kodi. Mtaalamu wa uchumi Dr. Abel Kinyondo alisema bunge linapopitisha tozo, watu wanaelekeza akili zao kwenye mambo mengine kama kodi ya pombe au mawigi na kusahau masuala ya tozo. Mhadhiri wa chuo cha biashara CBE Dr. Nasibu Mramba alisema kuwa tozo hiyo inamaanisha Mtanzania ataendelea kuumia kwa kuwa mfanyabiashara akitozwa fedha hiyo atahamishia mzigo kwa wananchi wa chini. Aidha alisema kuwa sababu tozo zimekuwa nyingi na zinaumiza, serikali inatakiwa kusimamia vyanzo vya mapato vilivyoko. Dr. Mramba alisema katika vyanzo walivyonavyo, serikali imekuwa ikikusanya kwa kati ya asilimia 40 hadi 60 na kwamba hakuna chanzo ambacho kimewahi kukusanywa kwa asilimia 100. Alishauri jambo jingine ni kubuni vyanzo vipya vya kuwekeza katika utafiti wa vyanzo vipya vya mapato kwa sababu bado vipo vyanzo vya kuweza kupata fedha. Aidha alisema kuwa serikali inaonekana ina matumizi yasiyo ya lazima ikiwamo ununuzi wa magari yenye gharama kubwa. Ofisini kuna wafanyakazi ambao utendaji wao uko chini, magari kunguruma wakati wote, makongamano, matamasha pamoja na semina. Na alishauri kuwa serikali kubana katika maeneo ya matumizi halafu ndipo wamtoze mwananchi kiasi kidogo cha fedha. Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM Dr. Paul Rausilie alipongeza hatua ya serikali kutoa ufafanuzi kuhusiana na malalamiko hayo kwa sababu imeonyesha kuwa wanasikia vilio vya Watanzania. Hata hivyo, alishauri serikali kutafuta vyanzo vipya vya mapato ili kuepuka vyanzo vitakavyoleta malalamiko mengi kutoka kwa wananchi. Pia alishauri uwepo wa matumizi yenye nidhamu kwa fedha zinazopatikana kutoka katika vyanzo vilivyopo kwa sababu watu wanaona baadhi ya watu wanavyofaidi kwa matumizi ambayo yangeepukika. Akizungumzia tozo, Dr. Mwigulu alisema serikali imeanza kuyafanyia kazi mambo matatu yaliyolalamikiwa ambayo ni tozo kwenye miamala yote ya kielektroniki, taasisi za kifedha kuanza kukata tozo hiyo mapema kabla ya wakati na wapangaji watatakiwa kulipa kodi ya pango. Alisema serikali imesikia kilio na malalamiko ya wananchi wake kuhusu vipengele kadhaa vinavyohusiana na tozo. Na Dr. Mwigulu alisema mfano wa hoja ni uwepo wa makato mara mbili kwenye miamala ya simu wakati wa kutuma na kutoa. Hivyo muda si mrefu hatua stahiki zitachukuliwa. Alisema kuhusu tozo za benki, serikali itakaa na watoa huduma hiyo ili kujadiliana tena kwa mara nyingine. Kuhusu kodi ya pango, alibainisha mpangaji sio mdaiwa bali yule mwenye nyumba. Ikumbuka kuwa Dr. Mwigulu Nchemba alisema chimbuko la tozo ni kwa ajili ya kuunganisha nguvu ili kutekeleza mahitaji ya lazima ambayo hayamo kwenye bajeti ya serikali. Alitoa mfano wa mahitaji hayo kama ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, vituo vya afya na kwamba uhitaji wa bajeti ni mkubwa, mfano ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere unaogharimu shilingi trilioni 6 na ujenzi wa reli ya kisasa unaogharimu shilingi trilioni 23 na kukaribia trilioni 30. Dr. Mwigulu alisema mambo mengi yamefanyika na yanahitaji fedha, Hivyo wakaona wapunguze kiwango cha tozo iliyoanza kwa shilingi 10,000 hadi shilingi 7,000 na baadaye shilingi 4,000, lakini kwa kuongeza wigo wa uchangiaji na ndipo benki zilipoingizwa. Alisema wanatambua machungu yanayotokana na tozo, lakini lazima Watanzania wabebe jukumu la msingi ili kuleta maendeleo ya taifa, hasa kupitia miradi ya kimkakati ya maendeleo inayotekelezwa. Aidha, alibainisha mapato ya tozo katika mwaka wa fedha 2021-2022 kuwa yalikuwa ni shilingi bilioni 221 zilizokwenda kugharamikia mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na shilingi bilioni 117 zilizojenga vituo vya afya. Hata hivyo, aliwataka wananchi kuendelea kushirikiana na serikali katika ujenzi wa miradi ya maendeleo. Dr. Mwigulu alisema kuwa mwaka huu serikali imepanga kujenga madarasa yasiyopungua 8,000 ili wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwaka 2023 wakae vizuri kwenye madarasa, hiyo ikiwa ni katika hatua ya kuweza kuboresha sekta ya elimu. Kutoka Tupo Media, mimi ni Zena Kasim, nikukumbushe kulike, kushare, kucomment na kusubscribe YouTube channel hii ya Tupo Media. Hadi wakati mwingine, nikutakie weekend iliyo njema.